Wa TBC tunaendelea na vipindi vyetu vya maonesho ya wakulima, wafugaji na wavuvi hapa katika viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na leo hii tupo katika banda la Jeshi la Kujenga Taifa JKT. Twende tukaone kuna vitu gani ambavyo vinaendelea, teknolojia zipi za kilimo ambazo wamekuja nazo kwa ajili ya wafugaji, wakulima na wavuvi. Fuatana nami mtangazaji wako Remi Yasinti.
Kwa taifa lililo kubwa hata taifa.
Kwa majina naitwa Kanali Robert Kesi, mwenyekiti wa maonesho ya Nane Nane kanda ya Mashariki upande wa Jeshi la Kujenga Taifa. Jeshi la Kujenga Taifa kwenye hii kanda ya Mashariki tumeandaa maonesho yetu ambayo yanaakisi kauli mbiu yetu, kauli mbiu ya mwaka huu ya Agenda 1030, kilimo ni biashara, tushiriki kuhesabiwa kwa ajili ya mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi. Katika kushiriki maonesho haya mwaka huu tumehusisha vikosi na taasisi mbalimbali zilizoko ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa ambazo zinatoka katika mikoa inayounda kanda ya Mashariki, mkoa wa Dar es Salaam, Morogoro, Tanga na Pwani. Na mwaka huu kama nilivyosema awali, maandalizi yetu yameakisi kauli mbiu ya mwaka huu ni kwamba tumekuja na bidhaa mpya tofauti na miaka mingine tulivyokuwa tunashiriki ambazo tumeziingiza ndani ya haya maonesho.
Kwa jina naitwa Meja Jackson Stefano Utaite, ni meneja wa banda la Jeshi la Kujenga Taifa. Hapa tunaonyesha teknolojia ya maabara ya samaki ambapo mayai ya samaki yanaanguliwa na kupatikana vifaranga kwa njia ya maabara. Vifaranga vinavyopatikana hapa tunavitumia sisi kwa ajili ya ufugaji wa samaki na ziada tunauza kwa ajili ya kutoa, na tunatoa elimu kwa wakulima juu ya ufugaji bora wa samaki pamoja na kuuza vifaranga vyenyewe. Karibuni. Hapa tuko kwenye mfumo unaoitwa Subaponic. Mfumo huu ni wa ufugaji samaki kwa njia ya mzunguko wa maji kwa nguvu ya umeme ambayo inaitwa kwa kitaalamu recycling aquacultural system. Katika system hii ya ufugaji wa samaki kwenye matenki, samaki wengi wanafugwa katika eneo dogo. Unavuna samaki ndani ya muda mfupi kwa muda wa miezi 4. Kupitia system hii, mtu yeyote mwenye eneo dogo, hata kama ni mtu yuko kwenye eneo la upangaji, hata gorofani, anaweza akafuga samaki wengi kwenye eneo moja. Kwa hapa eneo hili lililo nani ni square mita 12, tuna samaki 100 kwa kila tenki. Kwa hiyo jumla eneo hili tunapata samaki 400 na samaki hawa wanakuwa tayari wameshakuwa tayari kwa ajili ya matumizi ndani ya miezi 4. Hapa tunaonyesha kilimo cha bustani ya mjini au sehemu ya uzalishaji wa kilimo unapokuwa sehemu ambapo kuna changamoto ya udongo wenye rutuba. Udongo huu unaweza ukauhamisha ukaupanda sehemu yoyote ile kwa kutumia matairi. Unaweza ukatengeneza kichanja ukaweka mboga zako kwa kutumia mifuko ya mifuko yote. Inaweza kuwa magunia, mifuko ya saruji, ukazaa ukapanda mazao na ukavuna. Tunayo bustani ya miti. Unaweza ukakusanya miti na ukapanda bustani na ukapata. Pia unaweza ukatengeneza matofali ukaweza kuvuna bustani yako kama inavyoonekana. Karibu sana mjionee bidhaa zote, kilimo bora kinachozalishwa ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Karibu hapa tulipo ni kwenye mfumo wa gesi asilia kwa kutumia kinyesi cha mifugo, ikiwepo ng'ombe, mbuzi, kuku na kadhalika. Uzalishaji wa gesi asilia huu, unapopata kinyesi ukakoroga kwa system hii tunayotumia, unaweza ukapata gesi ndani ya wiki 2. Na kwa mfumo mdogo tulionao, unao uwezo wa kupata gesi kilo 4 kwa siku. Kwa hiyo kwa kupitia teknolojia hii mkulima anaweza kupata umeme, amini gesi ya kusaidia kuendesha matumizi yake nyumbani, kwa mfano kuwashia kupikia. Lakini pia kama ikipita ikiwa ni mfumo mkubwa, anaweza akaibadilisha ikawa kwenye matumizi ya hata umeme. Kwa hiyo karibu sana wakulima na watu wote waje kwenye banda la Jeshi la Kujenga Taifa kujifunza teknolojia mpya hii. Karibuni sana.
Mtazamaji wa TBC, hayo ndiyo mambo mazuri ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT katika maonesho haya ya 29 ya wakulima, wafugaji na wavuvi. Kama unavyoona, ni teknolojia rahisi kabisa ambayo inaweza kutumika na mkulima, mfugaji na mvuvi. Sina la ziada. Ulikuwa nami mtangazaji wako Remi Yasinti. Endelea kutazama vipindi vyetu vya TBC vinavyoendelea katika maonesho mbalimbali ya wakulima, wafugaji na wavuvi.
Kitu kikubwa duniani ni kulima mashamba. Kitu kikubwa duniani ni kulima mashamba. Kwa taifa lililo kubwa.